Mimi na Amani mara ya kwanza tulikutana Sabasaba.
Kwenye maonyesho.
Eh.
Ehe. Naona kina Mlai wametega masikio wanataka kusikia Amani mtaalamu huyu. Sikia maneno hayo. Sabasaba kwenye maonyesho. Mlikuwa mmeenda kuangalia Simba au?
Mimi nilikuwa nimeenda pale kwa ajili, yani tulikopo kampuni yetu ilikopo ina banda pale. Kwa hiyo katika pita pita tukakutana.
Akaje pale kwenye maonyesho yenu pale.
Eh.
Ehe.
Akaja nikamkaribisha. Nikaa namwelezea vitu tunavyouza, tunavyodili navyo kwenye kampuni yetu. Then akachukua namba yangu tukawa tunawasiliana. Ndio hapo ulipoanza.
Safi sana. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Jamani, Mungu ana namna tofauti tofauti za kukutanisha watu, na bila shaka ukarimu ambao uko ndani ya binti yetu Laura ndio ambao ulimfanya huyu kijana alivyopokelewa, pamoja na kuelezewa yale maelezo yote, akagundua kwamba huyu ndiye mwanamke ambaye nilikuwa namuomba Mungu kila siku aweze kujibu maombi, na hatimaye amejibu maombi. Makofi mengine mengine mengi kwao, makofi mengine mengi. Shemeji, tafadhali, wewe ni mkarimu sana, na mkarimu anapopokea zawadi chochote, bila shaka hakosi neno la shukrani. Tafadhali zungumza na mkeo mtarajiwa, ikiwezekana tusalimie pia, si haba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimefurahi kwanza kuwa na siku kama hii ya leo. Kwanza wakubwa, shikamooni. Neno langu la pili, napenda sana kumshukuru babangu Mzee Matias Gingi pamoja na mama yangu kwa kunizalia mchumba wangu au mke wangu mtarajiwa. Nawashukuru sana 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 sana. Sina mengi ya kusema, mengine nikiambiwa niongee nitaweza kuongea.
Yanatosha hayo, asante sana.